Right, sawa sawa. Karibu sana, karibu sana Mchungaji Boniface Makanda yuko hapa wa Glory Church Ongata Rongai.
Amen.
Thank you so much.
Amen. Asante sana.
Mchungaji, leo nataka tuingie, maanake hapa tu ni hekima tunatafuta.
Naam. Naam, naam, naam.
Tuingie masuala ya nyumbani. Watoto wako pale, uko na mtoto mchanga.
Mhm. Yes. Naam.
Mtoto amefikisha umri wa miaka 2, 3, 4 pale, lakini bado yuko kwa bedroom ya mama na baba.
Mhm.
So tunashangaa ni umri upi mzuri huyu mtoto tumtoe kwa hii bedroom tumhamishe kwa bedroom nyingine, unajua akae tu pale, ama ni umri upi ambao unafaa sasa mtoto atolewe kwa bedroom ya wazazi akalale sasa kivyake?
Mhm. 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 Wakati unajua umri hauhesabiki na miaka na siku ambazo mtu ameishi duniani.
Mm-hmm.
Umri ama ukomavu unapatikana na knowledge information ambayo mtu ako nayo.
Ehe.
Kwa hivyo kuna watoto ambao hukomaa mapema na wengine hukomaa wakiwa wamechelewa.
Ndio. Yes.
Sasa yafaa, jambo la kwanza, jinsi ambavyo baba na mama ama wazazi wana behave pale nyumbani, lazima wajua kwamba hawa ni watoto wakubwa na pia wana observe.
Mm. Ehe. Ndio. Yes.
Jambo la pili, chochote ambacho mnafanya lazima kuna watoto wengine ni wajanja, wanakudanganya tumelala tumefunga macho na kumbe hatujafunga macho.
Mm.
Na ukisikia kitu kina move move kidogo hivi, unachungulia na macho moja.
Kanachungulia hivi.
Na saa hizo labda mko busy kiasi ya kwamba hamrecognize wanaangalia. Kwa hivyo the best time ya mtoto kumove out of the bed, out of your bedroom, wakati mtoto anaacha tu kunyonya.
Eh. Mm. Mhm. Yeah. Ndio.
Maana kile kinachomfanya akae na wazazi, alale na mzazi pale ni kunyonya.
Mm. Mm. Mhm.
Kakiacha tu kunyonya pa aanze kukaa na wenzake kule, ili ilete heshima.
Ah, katolewe.
La sivyo utashukuru mtoto ameanza kuita wenzake kule majina ambayo huwa anasikia mkiitana pale, anatamka kitu ambacho watu watasikia sema, hey, hapa leo nimepatikana, amesikia wapi?
Eh, ehe. Mm. Mm. Alisikia wapi hii?
Na kizazi hiki jameni, pia kitu kingine kizuri pia tujue ni vitu gani watoto wanawatch kwa TV.
Ndio. Mm.
Watoto wa siku hizi ni wajuaji kuliko jinsi ambavyo unaweza.
Mhm. Mm. Sana. Sana.
Jambo la mwisho, Biblia inasema kwamba mkuze mtoto katika njia za Mungu na anapokuwa mkubwa hataondoka kwa hizo njia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kitu muhimu nataka nifundishe mtu leo ambayo ni siri.
Mhm. Ndio.
Anza kujifunza kusomea mtoto maandiko hata akiwa kwa tumbo.
Mhm.
Akiwa kwa tumbo tu kako pale, kaambia, my child, sikiza what the Bible is saying.
Mm. Mm. Yes.
Soma tu Biblia, kanasikia. Soma tu Biblia na uache hivyo.
Mhm. Mm.
Kakizaliwa, zoea kukasomea maandiko kila wakati kasoma maandiko. Hivyo hivyo unapata kwamba nature ya Mungu inaanza kujiprogram ndani ya mtoto na anaanza kuishi maisha tofauti.
Mm. Yes. Hai.
Hata kama atapata wengine ambao wanamshawishi njia zingine mbaya, utapata yeye anarudi kwa njia nzuri, maana kuanzia kwa tumbo kuna kitu kiliprogram subconscious mind yake.
I tell you. Mm, mm. Kuna mbegu. Yeah.
Kwa hivyo akaanza kuzoea kusikia sauti ya neno la Mungu ambayo ni sauti ya Mungu.
Mm. Asante sana. Thank you so much.
Amen.